Mwĩĩtu ũyũ nĩ wa family ĩno na oyu tũũneena ekalĩte mochari vandũ va myei ĩlĩ. Ũũ nĩ mwei wa katatũ ũendee na ũthi na ekalĩte mochari nĩ kũkosa mbesa sya kũĩva kuku vala nĩ mbesa mbingĩ na anaĩ mũito na e mũito ekwa CS, lakini after CS maũndũ wethĩa nĩ mathũkathũka o mbola mbola o ũndũ kĩtekũeleeka na nũnatiie kana kaini akana nĩko kakwona kakwetwe vaa nĩ inyake na nĩkyo ũmũnthĩ tũkwĩthĩa twĩkũna story namo nĩkenda wĩse kĩthĩa twamanya kĩla kĩnaendeie kũkovika vandũnĩ vau. Na before tũtandĩe nenda kwamba kũintroduce ala nooka namo kũndũ kũkũ vala nĩ TV ĩmwe yĩ vaa yĩtawa Simbiz TV na ĩtina twĩna Kamba Ngosi nĩwe wĩ ĩtina wa cameras na nĩtũkwĩthĩa twĩambĩĩa ĩ story nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamĩthukĩĩsya yonthe. Na story ĩno tafadhali wakomana nayo nĩ ũvoya kwa tei na ndaĩa tafadhali mĩsyĩ nenda twende ĩvikie andũ matonya kumĩla makatetheesya family ĩno mpaka makayũthyũmũsya mwĩĩtu woo na wĩse kwĩthĩa ona itũ nĩtwaĩwa mũyo nĩtwaete change family ĩno. Kũũ twĩ kwĩtawa Kayole Junction nĩvo twoka kwosa nyau nĩvo twoka kwosa story ĩno na nĩtũkwĩthĩa twĩmĩambĩĩa shortly. Mam, masyĩtwa nĩ
Nitawa Lydia Musyoka.
Lydia Musyoka. Lydia Musyoka aumĩte Ũkamba wa vambe.
Numĩte Ũkamba wa Kitui.
Ehe.
Mbee nĩsyaĩtwe Matinyani na syana syakwa ngathi ũsyaĩa vandũ vetwa Museve Njangwithya.
Ĩĩ. Kyangwĩthya Kitui.
Kitui kuya kwa Kaluki wa Ngilu.
Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩnĩthĩiwe nakũnĩwa simũ nĩ beshta waku ũla wĩ vathe atũelesya thĩna waku na kĩla kĩnamwĩthĩie na twaithya ngũtaa nĩw'aa nĩ ngoo ĩmwe ya kwenda kũtethya andũ mũno nethĩa nĩyumĩlye na mabeshta makwa tũke kwĩtĩka wĩto wenu na twĩ vaa nũndũ kenda tũmanye kĩla kĩneekĩkie na pia mbaĩ ya Mũkamba na ũla wonthe ũkũvikĩwa nĩ video ĩno aithukĩĩsya kwĩthĩa nĩwatinwa nĩ kĩndũ kĩu na ateyumĩlya atũtetheesye kũthyũmũsya mwĩĩtu etawa Mercy Mwikali.
Mercy Mwikali. Mercy Mwikali.
Ĩĩ. Etawa Mercy kana meuma kaindo ka yu mam kwa no tuelesye kĩla kĩnenthiwe nĩ kenda wĩse nthĩ ya maũndũ nĩmavika vau.
Mwikali. Mercy Mwikali niweethiwe e muito na ivinda yu Mercy amina kuitava na ivinda ya kusyaa wethia ninamutwaie hospitali wa Mama Lucy na navika Mama Lucy ivinda yu matakitali nimakomete na andimitiwa na mamusisya methia mathina make no ni wa CS na masya maitonya kuthukumana nake nundu wa kwisa kwithia mo mai katika mtandao vai vandu mailite kuoneka.
Ĩĩ. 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 Ehe. Ĩĩ.
Na yu nina kwatie hospitali ingi yovu next yitawa Asta Point.
Ĩĩ.
Na nakwata Asta Point ninatwaie Mercy vau na mambokea nesa na Mercy alika hospitali nesa aitwa nesa ekwa CS, CS yauma nesa na
Ĩĩ. Ĩĩ. Kambae ĩ Asta Point nĩ sipitali ĩ vaezuo weta Nazira.
Nasra.
Nazira ĩ vaa Kayole.
Nasra yi Umoja.
Umoja. Okay. Ĩ.
Nia Mama Lucy.
Ĩ. Ĩ vumbe. Okay.
Umoja mbee wa kwa chief.
Opposite Mama Lucy.
Ehe.
Mama Lucy ni makwatanite.
Ĩ. Oh, vuna vau. Okay.
Ehe.
Thiba
Yetina wa uma kwa chifu baya mauni ma kwa chifu niyo yambirite bu.
Ĩ. Ĩ namiona vala yĩ. Ĩ.
Alafu Mercy athumua nesa na athumua nesa twaminie matuku eli kuu twavutiwa twasyoka nyumba nekala na Mercy namuvyuvisya wiki ili syathela na tukiuka kwata wiki wa katatu na nundu wa twana tula tungi nithia ndu twi secondary nina twana tutatu secondary wethia vala ni tukomboea nyumba nundu somea sukulu yitawa Mukutha Secondary na ni serikali ni ya ndei na etha ni makomboea nyumba vakuvi na mbothi ngamasisye yu nathi na yu masisya ni kuu kyoko nookila na ndiye nakoma na kyoko nookila nakuna simu nundu ndiekala one muito ninekala ngung'ang'ana nake muno ngwitha ningumukuna nundu we wi nyumba kwakwa yu vano nini we unekala vano ni musyi wakwa na ena mwana inya na mwana inya etawa Musyoka na yu neka atino namina kukuna simu kwakya kyoko kana kake kala kakuu kena miaka 7
Ĩ. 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 Ehe. Ĩ. Ĩ. Ehe. Ĩ. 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 Ĩ.
eka atino kambia mama ongei namukulia ni nini ambia mama ngoi mama amenyamaza ni kwa ni nini mbaya na hebu patia anti yake simu na anti yake akapewa simu.
Ehe. Ĩ. Ĩ. Ĩ.
Baada ya kupewa simu akaniambia mimi huyu amenyamaza, mimi sijui ni nini.
Sasa hapo nikachukua hatua kwa haraka, nikakuja. Kufika nilimpata amelala kwa kiti na mgongo na amenyamaza. Nikamuuliza, mami ni nini? Hakuongea. Ni nini umegonjeka sasa jana tu na leo? Akanyamaza, hakuniongelesha. Niliita taxi. Taxi nikamrudisha hiyo hospitali ya Asta Point. Maana hapo si ndio alikuwa amejifungulia. Waende waangalie ni shida gani. Tulipofika pale walimuangalia wakasema madawa asiko sawa, na wakaniambia kama tunaweza tumpeleke CT scan wajue ni nini ananyamaza. Hapo wakamweka madawa za kutuliza uchungu, manake alikuwa ukimshika anawika, anafanya hii ya sababu ya uchungu.
Ndio ya uchungu.
Sasa wakajaribu kutuliza uchungu, alafu tulienda hapo siku ya Saturday. Sasa tukalala tukaamkia Sunday. Sunday masaa ya saa 8 tukampeleka CT scan. Alafu tukamrudisha tena hospitali hapo tu. Na mambo yote tulikuwa tunafanya hospitali bado zilikuwa zimegoma, hazikuwa zimerudia kazi. Sasa waliporudi wakasoma ile picha imetoa, wakapata hapa katikati ya mgongo ako na maji. Sasa wakaniambia, mam, hii maji ndio tunatumia tujue Mercy ni nini mbaya, tujue ni kwa nini mbongo wake amenyamaza. So walipopima yale maji walinipatia majibu ya meningitis. Sasa wakaniambia sisi tumeona hiyo. So wakaniambia sasa wacha tuanze matibabu. Sasa Mercy akaanza matibabu hapo. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili hajakula kitu. Siku ya pili nikampatia, huo siku ndio tuamkie siku ya pili, nikampea uji. Na nikampatia uji vikombe 2 usiku. Asubuhi nikampatia kikombe moja ya maziwa. Sasa nilipofanya hivyo daktari akakuja akaniuliza, huyu amekula kitu? Nikamwambia yeye amekunywa. Umeona amereact? Nikamwambia yeye amereact. Usiku ulimuona aje? Nikamwambia mimi nilimuona usiku aliamka, juu nilikuwa na mtoto huko. Usiku aliamka akaangalia mtoto na nikamuita, aliitika tu na hakuongea tena. Daktari akamuita Mercy, Mercy, akaitika. Akamwambia unasikia wapi vibaya? Akainua mkono hii akashika kichwa. Daktari akaniambia huyu msichana shida inaonekana ni kichwa. Kichwa kinamuuma sana. Sasa kutoka hapo Mercy hakuongea tena, hakuna saini nyingine alionyesha. Aliendelea na kunyamaza, kunyamaza. Sasa majioni ilipofika, daktari akaniambia huyu msichana anafaa apewe chakula. Na sasa hapa kwa ward hawezi pewa chakula hapa. Kwa maana kwa hizo siku amekaa hapa kutoka Saturday, leo tuko Tuesday, ako na njaa. Acha tumpeleke nini? Kwa maana wakati tunachukua hatua ya kumpea uji, akimeza unaona ni kama koo imeshikana. Sasa daktari akaniambia wacha tumpeleke ICU tupate kutumia mashini tumpatie chakula. Sasa hiyo majioni wakampeleka ICU.
ICU.
Sasa kutoka hapo Mercy anapewa tu bado nini, anasaidiwa na mashini kukunywa uji, lakini bado anaendelea na kudhoofika. Anaendelea tu na kunyamaza, kunyamaza. Alikuwa amefungua macho akafunga macho. Akaendelea tu, akaendelea tu, akaendelea tu hivyo mpaka akamaliza siku 5. Sasa hiyo siku ya 5 Mercy alienda.
Pole.
Akatuacha. So daktari mimi nilikuwa nimesharudi kwa nyumba. Daktari akanipigia simu asubuhi, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Akaniambia kuja hospitali. Mimi nilienda kanisa kwanza juu ilikuwa Sunday, na nilienda hospitali mwendo wa saa 6. Nikafika, daktari akanipeleka tu kwa ofisi. Akaniambia Mercy Mwikali, Mama Mercy, tumekuita hapa kulingana na venye umetuachia Mercy. Tumekuwa tukitibu Mercy ugonjwa mwenye tulikuwa tunaona. Na sasa sisi tumejaribu yetu kabisa. Kulingana na venye uliona tunafanya kazi kutoka wakati uliona Mercy akiwa anakuja kujifungua, uliona bidii yetu. Sasa kufika hapo Mungu amempenda zaidi. Mercy ametuacha mwendo wa saa 8:30 usiku ndio tuamkie Sunday.
Pole.
Nikamwambia inakuanga tu hivyo, ni vile Mungu tu amepanga, huwezi pangua.
Kweli.
Sasa kutoka hapo kama wazazi walituambia, na kwa sababu mbili hatujawahi wasomea, acha mbili tumesha hesabu yote na hospitali tumepata, kwa maana hiyo hospitali sisi tunadili na upasuaji, sisi hatudiliangi na wagonjwa.
Ya hospitali sasa. Ehe.
So mgonjwa akikuja kama Mercy, Mercy alikuwa wetu, tulianzana naye kwa sababu hiyo. Na tulikuwa tunamchukulia madaktari kutoka nje. So madaktari tulikuwa tunalipa. Na up to that Mercy bili yake imekuja 6.68. Tukawaambia, wakatuambia na kwanza haijaelewa.
Kuna mahali hapo haijaeleweka. 6.8 million ama 600 and
Yani 600
680,000. Oh, okay.
600,000 68.
Okay, now understood.
Unaona? Umeasikiza.
Yes.
Sasa tukarudi
Sorry.
kutoka hapo, wakatuambia tutawashikia mwili kwanza, muende mtulize akili, mjue hiyo pesa inapatikanaje kwanza, kama hamuna saa hii. Kama kawaida yetu tunafanyanga hivyo, wazazi kama mtu akiachwa ni watu, mtu akiacha watu wake na mwili tunapeleka Omash
Omash Funeral Home.
Funeral Home. Hapo ndio tunapeleka huo mwili, maana sisi tulisikizana na hao, hatukuwauliza mambo ingine ya Mama Lucy wala nini. Sisi kwa maana venye tumepata hiyo hali tulikubaliana na wao hivyo, na wakatuuliza ama saa hii mko na pesa mulipe, tuwapatie mwili mupeleke mahali mnaweza peleka mochari.
Wakakubali Mwili mkazike.
Tukawaambia hatuna hiyo pesa, lakini tutaenda kwanza tutulie. Sasa kwa hapo Mercy waliita ngari nini ambulance kutoka nini Omash, wakamchukua, na the following day tukamfuatilia, tukaenda tukaona venye amewekwa, tukapatiwa charges za huko, na tukakuja tutulie tutafute pesa, manake asikukua.
Ikamchukua.
Na Mercy kwenda hapo si ati tulimpeleka kwa sababu tulikuwa na pesa, tulimpeleka hapo kwa sababu hospitali za serikali zilikuwa hazifanyi kazi, na hapo ndipo nilipata chance wakati alikuwa anaenda kujifungulia.
Zimefungwa.
So tukaanzana na kutafuta pesa, tukatafuta pesa, tukafanya maharambee, tukajaribu kutafuta watu wa serikali wa moja wa moja, tukaraise kama 90,000. Zikiwa 90,000 tuka divide mara mbili. Kulikuwa na kikundi kingine cha youth. Ya youth wakaraise 31,000 wakapeleka mochari. Wala, kwa sababu ya venye tuliingishwa kuna charges za 7 days.
Zile za kulipa hapo.
Ile mwili utahifadhiwa, mambo kama hayo. Alafu 90 tukapelekea daktari tukamwambia up to now hatuna pesa ingine. Hizo ndizo tumefanikiwa kwa nini. Sasa tukaanza kufuatilia watu, mimi nishafuatilia Songo.
Kupata.
Songo nikamfuatilia, nikamfuatilia, nikaenda kwa Facebook yake nikamfuatilia, sikumpata. Lakini watu wakawa wananiuliza umefuatilia Songo? Nikiwa nawaambia bado namfuatilia lakini simpati vizuri. Rafiki yangu mmoja anaitwa Gladys akanitafuta. Akaniambia tufuatilie Songo. Tukafuatilia Songo. Tukiendelea na kumfuatilia tu kumpata, kufanikiwa kupata Songo, lakini bado tunaendelea tuna kutafuta pesa. Kutoa pesa hatupati. So daktari mwenye hospitali akaniita. Akaniambia huu mwili nini nimekuwa katika faili zangu nimepata kuwa hamjawahi zika Mercy. Ni shida gani? Nikamueleza. Akaniambia wacha niwashikieni hiyo bill kwanza muende. Ukiona hiyo maziko imefika namna hapo na ni 92 mlitoa, inaonekana hamna otherwise. Kwanza nishike niwasikie na alafu niwaandikie barua muende mpewe mwili.
Mpewe mwili mkazike.
Kama mko na pesa ya mwili muende kila siku hiyo mwili unalipa 2,000.
Pale Omash kuna 2,000 per day.
Sasa pale Omashi wanalipa wanachaji 2,000 per day.
Aha.
Sasa wakatuambia wanachaji hizo kwa sababu ya hiyo barafu ni expensive.
Aha.
Na akatuambia mimi nimewashikia bill kwanza, endeni muende mdili na hospitali, nimewaandikia barua, mkibarikiwa mtarudi tuongee hizo mambo ingine, ama Mungu atajua penye atafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa alituandikia barua, akanipatia permit, nikapeleka Omash.
Mhm. Mhm. Mhm.
Omash nikaenda nikaongea na wao, wakatuambia Hakuna vile wanaweza kuwepo hiyo mbili kwa sababu ya hiyo penye mwili unachajiwa unahifadhiwa kwa hali ya juu. Sasa tukaenda tukaona mwili yenyewe, tukapata mwili venye umehifadhiwa uko sawa kabisa, hata hajachange hata kidogo, hiyo barafu iko nzuri.
Iko sawa.
Sasa tukarudi sasa tukaanza kutafuta pesa. Sasa tukiendelea na kutafuta pesa, ndio nikawa niko tu bado kwa nyumba, niko na huyu mtoto mdogo. Mimi huyu ni wa huyo mazi sasa ndio alifanyiwa hiyo CS akatolewa kama msichana.
Huyu ni wa huyo msichana sasa. Yes.
Sasa saa hii kako na miezi 3 na alikaacha kakiwa na wiki 3.
3. Wiki 3. Pole.
So kamekuwa kakisurvive aje hako katoto? Ni chakula ama ni maziwa ile?
Aka katoto kalinyonya tu wiki moja. Kalinyonya tu wiki 2, alafu hata wiki 2 zikifika mama hakukuwa na maziwa vizuri. Ilikuwa saa zingine nimeulizia daktari akaniambia tuwe tunamchanganyishia maziwa hii ya pressure. Ndio sio haina nguvu kama long life. So daktari aliponiambia hivyo akaniambia na mkipata nguvu mkiwa mko na kitu huyu mtoto apewe nani. So tukapata tukaanza pesa zenye tuna hiyo tu tuna rice ya matanga tunatoa kidogo tunamnunulia nani.
Ile mnatoa kidogo.
Nani alikuwa anakunywa 5 days mkebe mmoja. Nikatumia mwezi mmoja kumpea nani. Sasa hata saa ingine nampea hiyo pressure na hiyo nani tu nikipata nampea.
Kwa hivyo niko na swali.
Pole.
Ungependa kuambia Mike Sonko aje juu itamfikia?
Ningependa kuambia Mike Sonko kama anaweza anisaidie nitoe hiyo msichana hapo. Kwa maana sasa hii amekaa miezi 2.
Miezi 2.
Bili imefika ngapi saa hizi?
Kwa hivyo nikuulize
Bili saa hii kufika mpaka leo ni 106.
106,000.
106 mpaka leo sasa.
Hiyo ni 106K kwa mochari ama kwa
pale kwa mochari ama
Kwa mochari sasa.
hospitali.
Na kwa
Na
nikuulize madhe.
hospitali
mbili ya hospitali tulienda tukaongea penye tulianza tulienda tukaketi chini sasa tulipotoka kupeleka mwili kule daktari SHA ililipa 190 kutoka kwa zile pesa. Daktari akarudi akatupatia discount ya 40. Sasa hiyo bili yote ikakuja ikabaki 421. Sasa daktari leo tukumpelekea 420, 320, ikabaki 321. Ikabaki 421. Tulipotoa hiyo 90 tukabaki na 321. Ambao sasa nikienda kwa daktari saa hii nampelekea 321. Machaji za mati sasa zenye alidili nayo na roho yake venye alitoanisha hiyo nini yote. Hiyo ndio daktari anadai saa hii nikienda nampelekea
Kwa hivyo mama, kuna tofauti kidogo,
321,000.
321.
kuna tofauti ya pale hospitali na kule mochari.
Huu ni hospitali na kule ni mochari.
Bill. Ehe. Kwa hivyo mochari kila siku.
Mochari inajihesabu kila siku 2,000
2,000 2.
Oh.
2.
So far imeaccumulate ngapi huko mochari?
Mpaka leo iko na ngiri 106.
Oh, 106.
Kila siku akilala zinaongezeka.
Poleni.
So yote inakuja 321 plus 106.
Na unajua kesho pia inaongezeka.
Inaongezeka tu venye anaendelea kukaa.
Na kila siku inaongezeka.
Hope Mike Sonko ataona hii message yako na hope Mike akiona atakusaidia.
Amen.
Yeah.
So kama uko hapo na umeona hii video, please help us to share. Share, na si lazima Mike Sonko peke yake. Watu ni wengi sana wanaweza jitokeza.
Yeah. Kuna watu wengi generous hapo nje.
Mtu wa roho nzuri.
Jalas mwenye ako na roho ya utu, uko na 2,000 zako, 1,000 yako, uko na 10,000, chochote chenye uko nacho, please come we support this family. Pia I will organize live on TikTok. I will try to do something there. We raise a little amount of money chenye tutaweza, pia tukuje tuwapee, tuwasupport. Nitafurahia sana kuona hii familia imepewa mwili yao, wameenda kupumzisha mwili wa mpenda wao nyumbani vizuri na amani. Sasa juu kama hiyo ni bili ya hospitali peke yake na bado hujapanga story ya mazishi nini, vitu zile mingi mingi ziko hapo, si unaona hii family inahitaji usaidizi wenu. So tafadhalini, naomba mjitokeze kwa wingi, tukuje tusaidie hii family. Hata nyinyi mnaona situation venye iko. Ni mtoto mdogo na mtoto mdogo ako na mambo mingi sana, ako na mahitaji mingi sana, mingi mingi. Simbis, do you have any other question?
Hii sina question, kitu naweza sema ni nataka tu kuencourage watu hapo nje. Sisi tumeona situation venye iko, hata nyinyi mnaona si poa.
Na if you need any document, nitaweka tu sample hapo kwa screen. Kwa hiyo video nitachukua documents ndio mjue ni ukweli ama ni uongo. Msichana ndiye huyu, na document pia ya polisi ya nini nitawaekea tu hapo. Unaona, ndio mkue mmethibitishwa kabisa hii ni ukweli ama ni uongo. Na of which siwezi kuja kuchukua story ya uongo hata kidogo, siwezi kubali juu I know how it works. Right?
Kitu ingine najua wanaweza kuwa wanataka ni mam. Sijui vile wanaweza, unajua niko sure ni watu wengi wataona hii video, watu generous, wanahitaji kusupport pia kukufikia.
Na wanahitaji namba yako ya simu ya M-Pesa mostly.
Unaweza ukawapea ama atawapea namba, si ndio?
Tawapea namba mwenye ako na roho ya utu wa kusimama na mimi, sisi nipate maziwa ya huyu mtoto, anitoe mama yake pale mochari.
Ya M-Pesa. Mochari.
0794 90 57 95.
Rudia tena.
Rudia tena.
0794 90 57 95.
Umesikia hiyo namba. So kama wakipiga hiyo namba pia wanaweza kupata.
Ananipata.
So kama wewe ni mtu generous pia, najua sasa tunaelekea wakati wa campaign, pia wale politicians mnaweza pia come through. Hii ndio time sasa mnaweza come through for watu kama hao, ndio pia you win your battles of
For this family. Yes. Yeah.
it. Mimi sijui kama niko na swali lingine unless wame tuko na swali.
Mi hakuna swali lingine niko nayo. Hii story ndio in fact tulikuwa tumekuja huku cover. Hapa ni Kayole. Na tukiwa Kayole, hiyo ndio story yenye imetuleta hapa. Tafadhalini, mkiona nikiitika wito, mjuange si kuzuri. Just imagine we uko na mtoto ama umekufiwa na mamako ama mtu wako na amekaa mochari 2 good months. Just imagine hiyo stress yenye hii family iko nayo. Just imagine vitu zenye wanapitia wakiwa tu wamenyamaza, na huwezi jua. Ukipatana naye kwa barabara akitembea hivi, unajua huwezi jua kama hajakuelezea story kama hiyo. So please, kama uko hapo na umeona hii video, kitu ya kwanza share, kitu ya pili support hii family iweze kutoa mwili wao wapi pale mochari. Tafadhali mimi nimewaomba na heshima mafans wangu na yote mwenye atapatana na hii video. So mimi sina mengi, na in case maybe kama unataka kupitia kwangu, naweza kukupea namba yangu ya simu 0701 69 37 54. You can also connect with me or you contact mama direct, amewapea namba yao. So mama, wacha tufike hapo, maybe kama una kitu kingine ya kuambia watu, wacha tu tufikishe hii story hapo.
Acha tupewe
Document by the way ziko hapa. By the way, document zimekuja ni hizi hapa kila kitu.
Hiyo ni burial permit.
Hii ni burial permit na ika expire. Saika Kasarani. By the way, kila kitu iko hapa, I will pin it there. Everything.
Hiyo ni ile tulilipa 30 31. Hiyo ni marisiti za hiyo malipo ya kwanza.
Umash.
Hii ni invoice ya pesa, hii ni 136 total pay.
Ni ya Umash.
Hii nayo ni ya 31,000. Na poleni. Hii nyingine pia ya 35. I think hii na hii ni the same.
Hii ya 31 ndio tulilipa ile ya nini?
Yes. Ya mochari, moja ni ya mochari.
Ya wakati mwili tuliingisha hapo tulidawa 31,000.
Ndio hizi.
7 days.
We, please tafadhalini, hebu mjitokeze. Na by the way hajadanganya, ile balance nyingine ni hii hapa.
Ndio hiyo.
130 321.
Hii ni ya hospitali.
Yes. Yenye imebaki ni hii hapa 321. Hata unaona stamp iko hapo kwa hiyo karatasi. Hii poleni, poleni sana. Anyway, hizi vitu zingine hazina maana sana as long as hizi mumeona.
Hiyo ni ile alikuwa matibabu penye ilikuwa.
Hii ni ya matibabu pia, hii ni ya admission hii.
Ile aliingia.
Haya, hii ndio mambo ya matibabu venye alikuwa anatibiwa, kila kitu kiko hapa. So tafadhalini tusaidie hii family. Tusaidie hii family by next weekend. Wacha hii inakuja, hiyo ingine wakuwa wanaweza enda kupumzisha mpendwa wao, tafadhalini. Na we wish you all the best. Mama, usikuwa na stress sana. Mi niko sure watu watajitokeza kwa wingi sana, na hiyo niko na imani nayo.
Na mimi naamini.
Amen. So kwa leo wacha tufikishe hii story hapo. That is the story, you have watched it.
Maybe kama uko na anything unaweza ongea, ongea hapo kwa comment section. And for that, bye bye. Thank you for watching.